Tuombe.
Maana nawapenda sana hawa vijana.
Tunakushukuru Baba yetu mwema, kwa maana umetutumia kwa muda huu. Tuandae mioyo yetu kwa wakati mwingine na kwa huduma ya leo, kwa jina la Yesu.
Walipamba Bariadi wakati wa mikutano ya Jubilei ATAPE.
Barikiwe.
Walipamba. Jamani, tumseme amina. Juzi tu aliposikia kwamba nitakuwa naenda Mbeya kwenye makambi, yaani aliposikia tu kwamba nitakuwa naenda Mbeya, kwa sababu tu tuliwahi kuwa naye pale, akasema, Pastor Ntabindi, hakikisha unapita nyumbani kwangu, unanisalimia, unaniombea. Sasa akisikia niko hapa, nimwambie basi, ukiona kitu kinachopendwa nje, mshukuru Mungu. Nawe tu na moyo uliotakata. Kwa hiyo mimi leo nitawasemea, akiamua wasalimie, shauri yake. Amina. Basi mimi nitamwambia, sitaniagi, nitamwambia hata kama mtaki. Wangapi mnasema nimwambie? Asante. Au ni watoto wetu, na Bwana amewajalia waliimba wimbo wa Mungu kwanza pale pale Bariadi, na hapa muimbe. Sijifanye mchungaji wenzetu wameolewa, hamna shida, mtaimba tu. Na nimeona wengine wameolewa Magu, yaani hapa nilikuwa natazama wengine alishagaolewa. Sasa kama ni watoto wenu na wengine wameolewa, na kumbe ukifyatua watoto wakaja kwenye kwaya wanaolewa, si muwaunge wengine tu hapa wewe wengi tena? Ama usajili wa hawa mpaka ubatizwe? Eti niwaulize nyinyi vijana, ili mtu awe mwimbaji pamoja nanyi ama kwaya ya Goligota. Goligota mko wapi? Ah, ndio ninyi. Ili mtu ajiunge na ninyi mpaka abatizwe ubatizo, si ni kuandika tu barua mistari mitatu, alafu inapelekwa kwenye baraza la kanisa, alafu inapitishwa, alafu anaenda kusoma kwenye mkutano mkuu wa kanisa. Mkutano wa kanisa unamkubali. Hiyo si karibu na bure tu. Haya, mnaotaka kujiunga na kwaya mnyoshe mikono. Ni Nyarugusu hawa. Basi jamani, Bwana asifiwe. Ya, nawashukuru sana waimbaji wa Goligota. Mmewahi kuwa mbaraka mkubwa kwangu, na kanda yenu bado ninayo. Kanda ya Nyarugusu bado ninayo, sijui na ya Ziwani nayo ninayo. Yaani Pasa Nimrod, kama ni kanda za mtaa huu ninazo. Na wale ambao mnazo hazijanunuliwa kama ile kanisa mlilotengwa mwezi tu uliopita, kama mna kanda zenu leteni. Mungu atatusaidia tutanunua. Maana mna nyimbo nzuri, na Pasa Nyangusa ameamua kuwapigia kinanda, mtakwenda mbali.
Pale mara moja. Wewe wakati Sikilizia hii simu na rekodi kitu hapo.
Somo la leo lina kichwa kinachosema msafara wa utume. Kwa hiyo naomba nitutangaze tu kadri neema ya Mungu itakavyokuwa. Asubuhi somo litakuwa likigusa mubaraka katika utume, lakini jioni itakuwa ikigusa namna ya kugusa huu utume, kuupatia mwendo, kufanya uende. Kwa leo tutakuwa na msafara wa utume, na muniruhusu kabisa leo nitumie vielelezo. Kwa nitawachukua baadhi ya watu watakao tuwasilishia ujumbe wa leo kupitia vielelezo. Na ninaomba nije kwenu katika mada inayomzungumzia Daudi na mwanaye Absalom. Na kwa hivyo tutazungumza katika hilo duara la Daudi na Absalom. Na msomaji wa maandiko matakatifu nimwalike tena asome kile kitabu cha Samueli ya pili sura ile ya 17 mstari ule wa 22, alafu tumwache Mwenyezi Mungu sasa atutafasirie katika vielelezo kwa kadiri alivyovipamba katika neno lake takatifu. Karibu msomaji wa neno la Mungu.
Anasema, Ndipo Daudi na watu wote waliokuwa pamoja naye wakaondoka, wakavuka Yordani. Na kulipopambazuka hakubaki mmojawapo wao asiyevuka Yordani.
Ndipo Daudi na watu wote waliokuwa pamoja naye.
Umemalizana nao? Mwandalie
Ndipo Yesu Kristo na wote waliokuwa pamoja naye. Ndipo Daudi na watu wote waliokuwa pamoja naye wakauvuka huo mto wa Yordani. Na kulipopambazuka hakuwako mtu yeyote ambaye hakuvuka. Kulikopambazuka hakuwako mtu yeyote katika Nyarugusu asiyevuka.
majina yako kulifanyia kazi huko. Kwako kulifanyia kazi huko. Tatu irushi.
Kulipopambazuka hakuwako mtu yeyote katika ziwani asiyevuka. Jamani, kulikopambazuka hakuwepo mtu yeyote kutoka hayo makanisa yote mnayoyajua asiyevuka. Simuseme amina. Daudi akivuka lazima waimbaji wavuke. Daudi akivuka wakina mama lazima wavuke. Daudi akivuka wanaume lazima wavuke. Daudi akivuka watoto lazima wavuke. Jamani, Daudi akivuka wachungaji lazima wavuke. Ilikuwa ni wakati ambapo Yerusalemu palikuwa hapawezi kukalika tena. Ilikuwa ni wakati ambapo lazima kulivuka bonde la Yehoshafati. Ulikuwa ni wakati ambapo Yesu Kristo hakubali kuingia katika msalaba pale Goligota, pale Kalvari. Ulikuwa ni wakati ambapo Daudi hawezi kukaa tena Yerusalemu kwa sababu mwanaye Absalom amemugeuka. Sasa mchungaji, mniruhusu leo nitumie vielelezo. Naomba nije kwenu kwa majina haya matatu. Naomba mtu mmoja mwenye umri anayeitwa Hushai aweze kusimama. Hushai. Pasa Malindi njoo. Njoo na kiti. Mpeni kiti Malindi. Leo wachungaji tutakuwa wote huko. Naomba mtu mwingine anaitwa Sadoki aweze kuja huku mbele. Pasa Nyangusu naomba uje. Waleteni viti. Leo ni video. Leo ni video. Naomba mtu anayeitwa Abiathari aweze kuja huku mbele. Pastor Nimrod naomba uje. Baadaye nitawaonyesha namna kukaa. Naomba mtu mwingine anaitwa Ahimaaz, kijana mwepesi aweze kuja. Kijana mwepesi Ahimaaz aweze kuja. Asante. Naomba kijana mwingine anayeitwa Jonathan aweze kuja. Jonathan, njoo na kiti kabisa. Yaani hutarudi tena huko mpaka nimemaliza hotuba. Ya huyu anaitwa Ahimaaz. Aha, mwingine Jonathan. Jamani, kazi yenu leo ninyi ni kutulia. Somo linasema msafara wa utume. Haya. Naomba mwingine msichana ambaye kusema kweli ana uhakika hajaguswa na mwanaume aweze kuja. Hajala vitunguu saumu aweze kuja. Asante.
Shapata mchumba huyo.
Naomba mtu anayeitwa anayeweza kuitwa Ahithofeli aweze kuja. Ahithofeli. Mtoto wa makamo makamo kidogo, Ahithofeli. Asante. Naomba mtu mwingine, yaani mtu ambaye hata yeye mwenyewe kabisa ndani ya moyo anaelewa kabisa ni mkatili katili hivi, Absalom aweze kuja. Siogope, hizo ni tabia za zamani, tunajua zilishakufa. Absalom aweze kuja. Yaani hata akisimama watu wote waseme kwa kweli ni sawa. Absalom, Aje. Hata kama yuko kwenye dari. Asante, tumeshapata Absalom. Asante. Huyu kweli kabla hajaamini huyu. Kama ukae pale. Mtu mwingine ambaye ni mwanamke wa makamo anajiheshimu aweze kuja.
Wana sahani.
Aweze kuja.
Kangona sahani kale kule kanaenda.
Huyu mama anajiheshimu. Hata anavyotembea anajiheshimu. Asante. Sasa ingekuwepo yale masanduku ya matoleo, lakini basi ngoja nifanye hivi. Naanza kuwagawanya. Naomba Absalom uje hapa. Weka kiti tu hapa.
Kama alimpiga yake
Wewe ndiye unaitaka Yerusalemu. Unaitaka Yerusalemu. Wakati mwenye Yerusalemu ni Daudi. Yaani Daudi ndiye ana Yerusalemu hii na ndiye atakayeifanya hiyo Yerusalemu iliyo juu. Badala ya kuitwa Daudi ni Yesu Kristo, ni mfalme, ni mfalme. Naomba sasa tushughulikie na Yerusalemu hii. Alafu Mungu akitupatia siku nitakwambia kwa nini mji wa mbinguni ni lazima uitwe Yerusalemu. Wewe ni Absalom. Yaani jamani, semeni ukweli, amekosea, amejipatia.
Amejipatia.
Haya. Naomba Ahithofeli uende kuume kwa Absalom. Ahithofeli aliyekuja kwa jina Ahithofeli.
yule pale amejisahau babake na
Ni wewe.
Sawa,
Ukae kuume kwa Absalom. Naomba wasikilizaji wote muniruhusu hapa mahali hapa paweze kuwa ni kisima. Hapa mahali nipo simu yangu pawe ni kisima. Wote chukulieni kwamba hapa pana kisima. Mama, naomba uje ukae hapa tu karibu na kisima hapa hapa. Naomba Hushai usimame. Hushai tuliyemwita kwa jina la Hushai, mchungaji Malindi asimame. Wewe utakuwa hapa. Huyu ni Hushai. Naomba Sadok uweze kuja hapa. Sadok, Pastor Nyangusu aweze kuja hapa pamoja na Abiathari. Asante Pastor. Abiathari uweze kuja hapa.
Unajadiliana.
Pastor Nimrod anafanana. Asante. Naomba yule msichana ambaye hajawahi kula vitunguu saumu aweze kuja hapa. Asante. Hebu rudi nyuma kidogo. Najua mko wengi lakini huyo anatuwakilisha Wasabato.
Anajiamini.
Amina. Kisa cha leo.
Shacha
Naomba Ahimaaz, wewe uchukulie kwamba hapa kuna mto, lakini ni mto ambao unapita juu ya jiwe. Naomba uje Ahimaaz. Wewe uje na kiti, wewe uje na kiti. Pamoja na Jonathan, naomba uje hapa. Ninyi nitakapoanza maelezo munisikiliza vizuri, kila mtu anisikilize vizuri. Mama, wewe Kitenge kingine na kiti, maana kuna kitu tafanya leo, leo utafanya. Ninyi kazi yenu ni kukaa macho yenu yanatazama huku. Mbona binti imekaa mbali? Naogopa hawa ni makuhani. Sogea tu hapa. Makuhani hawaogopaki. Semeni amina. Kazi ya hawa mtaiona. Kazi yao wao ni kukanyaga tu hivi. Hebu kanyaga nione kama mnaweza.
Miguu.
Hivi kitu kitatakata, kanyaga kabisa hivi. Jamani, semeni amina. Huyu anaitwa Ahimaas. Huyu anaitwa Jonathan. Huyu Ahimaas ni mwana wa Sadok. Jamani, mnakumbuka, mnashika vizuri?
Jonathan ameshakuwa tena.
Huyu Ahimaas ni mwana wa Sadok. Ehe, nyosha mkono. Ni mwanaye. Alafu huyu yeye anaitwa Jonathan, ni mwana wa Abiathari. Abiathari, nyosha mkono. Asante sana. Sasa naomba muone msafara wa jinsi tunavyopaswa kuipeleka Injili. Ngoja niwaambie wacha Mungu. Unajua lazima tuwe na science ambayo haiwezi kukatwa mahali popote. Na kama mmeona vizuri kuna mwanamke mmemuona. Kama mmeona vizuri kuna msichana mmemuona. Kama mmeona vizuri kuna makuhani mnawaona. Kama mmeona vizuri kuna vijana mmewaona. Kama mnamuona vizuri kuna Hushai mtu wa serikali mnamuona. Sasa subiri. Naanza somo basi. Daudi alipoona ya kwamba labda nichukulie mtu mwingine tu awe Daudi. Hebu nani awe Daudi? Yaani jamaa nitaka kuita Daudi akapiga na mayo ili nimuone. Wewe ni Daudi. Sasa we Daudi wewe uwe mahali ambapo tutakuletea taarifa. Kuwa tu hapo na watu wengine tu wachache. Ninyi nyote ni watu wa Daudi. Sawa jamani? Yaani ninyi mnahakikisha Daudi anakokwenda ndiko mnakwenda. Akivuka mto mnavuka mto. Akienda Mahanaimu mnaenda Mahanaimu. Akienda Bahurimu mnaenda Bahurimu. Yaani kazi yenu ninyi ni kumfuata kokote anakokwenda. Akivuka mto kunapopambazuka. Na nyinyi nyote wa mnaimba wimbo ya kwamba kuna siku kuna pambazuko, waliolala watafufuliwa. Kuna siku kuna pambazuko, tutakwenda mbinguni. Kuna siku kuna pambazuko. Naomba niwaonyeshe muonjo wa siku ya Sabato. Bwana asifiwe. Asante sana, asante sana. Biblia inasema baada ya Absalom kukaa katika nchi ile ya Wafilisti kwa muda wa mwaka mmoja na miezi 4, akarudi kuja kupindua utawala wa Daudi, kama vile ambavyo shetani alivyoamua kupindua utawala wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ninaomba Absalom uniruhusu leo, wakati fulani nitakutaja, lakini kama kwa nafasi kidogo isiyo nzuri. Najua una moyo mkubwa na ni mafundisho, simseme amina. Absalom, uko sawa? Asante sana. Biblia inasema Daudi alipoona Absalom amekuja na watu wote wameambatana naye, majeshi yote yameambatana naye, hata yule mshauri mkuu ambaye ushauri wake alipoutoa, Biblia inasema ya kwamba ulikuwa ni kama ushauri uliotoka kwa Mwenyezi Mungu. Alikuwa anaitwa Ahithofeli, aliyekuwa ni mshauri mkuu wa Daudi. Yaani akitoa ushauri wake, Daudi alikuwa anajua hii ni sawa. Naye amemwacha Daudi, ameshikamana na Absalom. Wanajeshi mamia yamemwacha Daudi, yameshikamana na Absalom. Wamebaki akina Yoabu ndio wanaoshikamana na Daudi, watu kama 600 tu, wale wale ambao waliwahi kuwa naye wakati Sauli anautafuta uhai wa Daudi, wakajikuta ni wale wale ndio wanaobaki na Daudi. Ndio maana nakwambia mshiriki, ni lazima ujizoeze kuwa na Yesu Kristo wakati wa furaha, wakati wa mavuno, wakati wa mafanikio, wakati wa kupungukiwa.
Wakati wa angalau konzi moja tu ya unga jizoeze kwa na Yesu Kristo. Wakati wa senti 2 jizoeze kwa na Yesu Kristo. Hawa watu 600 walikuwa na Yesu Kristo wakati wa kiangazi, wakati wa mavuno, wakati wa pupwe, wakati wa baridi, hawakumwacha Daudi. Simseme amina. Yerusalemu ilipokuwa imechafuka, Biblia inaniambia ya kwamba Daudi akaondoka Yerusalemu. Na alipoondoka Yerusalemu, kama Yesu Kristo alivyowahi kuondoka Yerusalemu, maandiko yananiambia Absalom akaenda kwenye kiti cha enzi cha Yerusalemu. Ndipo watu akawauliza watu, nifanye nini ili watu wajue ya kwamba Daudi nimeamua kumwasi? Watu wakamwambia, nenda ukarare na hao masuria wa Daudi, urale nao mmoja baada ya mwingine, na Waisraeli wote na majeshi yote na washauri wote na baraza lote litakaposikia ya kwamba umeyatenda hayo, watajua ya kwamba uko kinyume cha Daudi. Absalom akaenda akalala na masuria wote wa Daudi, na alipolala nao Israeli yote ikajua. Na unajua ilipojua Israeli, ndipo huyu mtu anayeitwa Hushai akaamua kumfuata Daudi mahali aliko. Daudi alipoona Hushai alikuwa ni mshauri, mtu mwenye maono, mtu mwenye njozi, anayeweza kugeuza jambo na kuliweka liwe sawa, maadamu tu Daudi apone, anayeweza kuhatarisha maisha maadamu tu Daudi apone. Daudi alipoona ya kwamba Hushai anataka kushikamana naye, akamwambia, wewe Hushai, nenda mjini uhakikishe unajipenyeza mpaka umeingia katika baraza la ushauri la huyo mtu anaitwa Absalom, ili neno lolote utakalolisikia liweze kunifikia. Hebu soma kwanza kitabu kile cha Wafalme wa Pili sura ile ya 15 mstari wa 36, tunapoanza somo hivi karibuni.
Wafalme wa Pili sura ya 10
15 mstari wa 36.
mstari wa 36 nasema, basi mambo yote ya Yothamu yaliyosalia na yote aliyoyafanya. Je,
Samueli sura ya pili mstari ule wa 15, sura ya 15 mstari wa 36.
36 anasema, angalia, angalia, wanao huko pamoja nao wana wao wawili, Ahimaasi mwana wa Sadoki na Yonathani mwana wa Abiathari, nanyi kwa mikono yao mtanipelekea habari ya kila neno mtakalolisikia.
Asante sana. Sasa Daudi anamwambia Hushai, anza kuangalia injili inavyokwenda. Injili ambayo ni science ya injili. Kuna science ya injili na kuna art ya injili, na ndio maana nasema ni msafara. Angalia, Daudi anamwambia, wewe hupasi kuwa pamoja nami, kama Yesu alivyowaambia wanafunzi, siwaombei mtoke duniani, mimi naenda mbinguni kuandalia mahali, ninyi mtabaki katika dunia hii. Na kwa hivyo Daudi anamwambia Hushai, wewe sikiliza, hupasi kuwa pamoja nami, kwa mikono ya wana wa Sadoki na mwana wa Abiathari mutaniletea taarifa. Yaani hamwambii wewe utaleta taarifa, ila kwa mikono ya wana wa Sadoki kuhani, wana wa Abiathari kuhani, nitaletewa taarifa. Na unajua mshiriki, Daudi ameshakimbia. Wakati anapozungumza mambo hayo alikuwa Mahanaim. Watu wengi mnafahamu historia ya Mahanaim. Nenda ubofye uone Mahanaim palikuwa ni mahali pa namna gani. Ni mahali ambapo Daudi na watu wake wote walipokuwa wamechoka, wameishiwa maji, wameishiwa chakula, hawana kivuli cha kupumzikia. Ni watu wa Mahanaim tu wa jamii ya Wanaftali ndio waliotoa chakula, Ndio waliotoa maji, wakatoa na magodoro, wakaleta na vivuli ili Daudi na watu wake waweze kupumzika. Jamani, simuseme amina. Natamani ungekuwa kama mtu wa Mahanaimu uliye tayari kumpatia Yesu Kristo hilo godoro lako. Ningetamani uwe mtu kama wa Mahanaimu uliye tayari kutoa chakula chako, uliye tayari kutoa sadaka, uliye tayari kusaidia Injili, uliye tayari kutoa talanta zako, uliye tayari kutoa karama zako, ili kazi ya utume isonge mbele. Ndipo Hushai akaja akawa mahali ambapo Absalomu akajua Hushai ameshikamana naye japo hayuko ndani ya baraza. Sasa sikiliza, ndipo mfalme Absalomu akauliza, nifanye nini ili niweze kumwangamiza Daudi na watu walio pamoja naye? Ahithofeli mshauri wake akamwambia, fanya hivi, nipatie watu 12,000, watu 12,000 wanajeshi. Na unaposikia 12,000, nitaomba usiku wa leo uende usome kitabu cha Hesabu 31. 12,000 ndiyo hesabu ya wanajeshi walioweza kuishinda Midian. Unajua wa Midian walikuwa ni wapiganaji mahiri sana, na Musa alikuwa amekulia huko miaka 40 aliyokuja na injili ya kuwatoa Waisraeli, alikuwa katika nchi ya Midian. Yaani wa Midian mzee, wa Midian wakitaka kukupiga hawakutazami, wanatazama huku. Akiunyosha mshale wake huku, akigeuza unaangukia kwenye kifua. Na kwa hiyo walikuwa wapiganaji mahiri. Wakati wa Israeli wanapigana na watu hawa, walilazimika kujitoa wakfu. Kila kabila likalazimika kutoa watu 1,000, liwe na watu wengi au watu wachache, lilikuwa ni lazima walingane watu wote, maana ni usawa. Kila kabila likatoa watu 12,000, hata kabila dogo sana la Israeli na kabila kubwa ambalo wakati huo lilikuwa ni Yuda yenye watu kama 76,000 hivi, walilazimika kutoa hesabu inayolingana sawa na yule mwenye watu 32,000, 1,000 moja. Na wakati wanapigana wakamwambia Musa, chochote tutakachopata kule hatutachukua hata mwana mbuzi wala kondoo wala chochote wala ukwato, tutavileta vyote miguuni mwako. Si mseme amina? Ile injili ya mitume ya kuweka vitu miguuni mwa Petro na wenzake ilitoka katika eneo hilo la Hesabu 31. Na kwa hivyo Hushai, nikurudishe, akakaa hapa. Kwa hiyo huyu mtu akatoa ushauri, anaitwa Ahithofeli. Hebu semeni Ahithofeli. Jamani, Ahithofeli, mshauri ambaye akisema neno ni kama Mungu amesema. Akamwambia mfalme Absalom, fanya hivi, nipatie watu 12,000 niende nikampige Daudi na watu wake. Nitawatokea wakati wa usiku, wakati wamelala, wakati wamechoka, nitawavamia wote. Nitakileta kichwa cha Daudi kama vile ambavyo Daudi aliwahi kuleta kichwa cha Goliati mbele ya mfalme Daudi. Wakati huyu anakubaliana naye na walio pamoja naye wanakubaliana naye, ndipo akapata wazo, akasema, lakini nimesikia na Hushai yuko hapa mjini. Hebu kabla tujalifanyia kazi hili, mwiteni na Hushai ili aweze naye kusikiliza ili wazo, atoe mashauri yake. Na unajua Hushai kwa siri kubwa alikuwa rafiki yake Daudi. Semeni amina. Alikuwa kama Nikodemo wa Biblia, alikuwa kama Yusufu Arimathaya. Ni kweli angeliweza kuwa popote, lakini alikuwa rafiki wa mfalme Daudi. Ndipo akaitwa Daudi, upo? Akaitwa, akaulizwa, huyu akamuuliza, akamwambia, naomba tu ili nifupishe, msishikeshike maiki. Huyu akamwambia, wewe Hushai wasemaje? Maana Ahithofeli amesema ili Daudi tuweze kumwangamiza ni lazima nimpatie majeshi 12 waende wamshike Daudi na watu wale 600 walio pamoja naye.
Je, wewe wasemaje? Anamuuliza Hushai rafiki yake Daudi. Ndipo Hushai akasema, ninyi nyote mnajua ya kwamba Daudi ni mtu wa vita. Unajua hata shetani anamjua Yesu Kristo ya kwamba yeye ni wa vita. Jamani, simuseme amina. Kama ni mbinguni alimwangusha. Alipokutana naye wakati wa utoto wake akapiga hora, akamjaribisha kupitia kwa Wayahudi, ikashindikana mpaka tarehe 14 ya mwezi wa kwanza, siku ya Ijumaa ambayo ililingana na maandiko matakatifu, Yesu akafa msalabani. Yaani siku zote shetani amekuwa na miss the point. Ndipo huyu akamwambia, wewe wajua Daudi ni mtu wa vita tangu ujana wake, na watu walio pamoja naye ni mashujaa. Hawezi kulala usiku, hawezi kukubali kulala. Jaribio lolote la kujaribu kumteka usiku lazima lilete hasara kubwa kwa watu wako, ewe Absalom. Ninaomba ufanye hivi. Sikiliza sasa, huyu anatoa shauri. Jamani, sema amina. Yaani ana encounter mawazo ya shetani, ana encounter mawazo ya Absalom. Ndiyo maana kazi yako wewe na mimi ni kuencounter kila kitu ambacho shetani anakipanga. Akipanga ya kwamba tusitoe zaka, toa zaka mpaka ya mnana. Akisema ya kwamba usitoe sadaka ili kudhoofisha Injili, hakikisha unatoa ili shetani achanganyikiwe. Akisema ya kwamba usihubiri, hubiri hata kama ni kupitia net event ya Nyamongo, semeni amina. Yaani hubiri hata kama ni kupitia net event ya Kizota, ni kuhubiri na kumshambulia. Huyu akamwambia, na kwa sababu hiyo mimi natoa wazo hili. Hushai akasema, anamwambia Absalom, fanya hivi na ipigwe mbiu kuanzia Dani mpaka Beersheba, kuanzia Dani mpaka Beersheba, majeshi yote yakusanyike, watu wawe ni wengi kama nzige. Tutaenda tukamwangukie Daudi kama vile nzige wanavyoangukia majani. Alipolitoa hilo wazo, huyu Absalom akaona ni wazo zuri kuliko hili. Jamani, sema amina. Na wazo la Hushai ilikuwa ni kuhakikisha ya kwamba kuwe na kuchelewa kidogo, kuwe na kuchelewa kidogo, na ndiyo kazi ya Yesu Kristo. Maana yeye hakawii kuitimiza ahadi yake, lakini anasubiri mtu fulani, anamsubiri mama fulani apatane na mume wake, anamsubiri baba fulani apatane na mke wake, anasubiri familia fulani wafanye matengenezo ya imani, anamsubiri dada fulani arekebishe tabia, anamsubiri Rahabu angalau atembelewe. Na kwa hivyo anachelewa hachelewi kutimiza ahadi yake, lakini anataka kila mmoja apate kuokolewa. Alipotoa hili wazo, huyu akalikubali. Na alipolikubali, angalia kinachofanyika. Wale wawili Sadoki na Abiathari ni makuhani. Wao kazi yao ni kukaa hekaluni, ni kupokea huduma, ni kuomba kwa ajili ya watu. Wao kazi yao ni hekaluni. Na sasa angalia, huyu Hushai anaangalia, ninawezaje kupeleka taarifa kwa Sadoki na Abiathari ambao wana watoto ambao mfalme alisema nitapokea taarifa kutoka kwenu, kutoka kwa vijana wenu, ninawezaje kuzipeleka? Angalia kinachofanyika. Anasimama kama kwamba anaenda kuabudu, nikaabudu. Na unapoenda kuabudu utafika mwambie, kawaambie vijana wenu wamwambie Daudi atoke mahali alipo. Haya, leteni maiki nyingine sasa, kazi imeanza.
Hawajiamini Mike na
Mletee huyu, mletee huyu Hushai. Hushai anaenda hekaluni, ameshajua kile Absalom anachotaka kukifanya, na watu wanaandaliwa kupiga mbiu kuanzia Dani mpaka Beersheba. Sasa huyu amesikia Hawezi kumpelekea Daudi, maana watu wataona, majeshi yataona yaliyotekwa na Absalom. Lazima injili iende kisayansi. Anaenda hekaluni, nenda hekaluni, atamwambia Sadoki, atamwambia na Abiathari, kila mmoja kwa nafasi yake. Waambie, sema kwa sauti wasikie.
Kabisa. Abisai, nenda umwambie Daudi na watu wake watoke hapo, maana jeshi la Absalomu litakuja hapo. Sadoki, na wewe uende kwa Daudi na watu wake walioko hapo waame hapo, maana jeshi la Absalomu litakuja kuwavamia hapo.
Anapeleka taarifa, anarudi haraka, anarudi haraka ili aweze akae mahali ambapo labda kuna mawazo mengine ataendelea kabla hajarudi. Ni injili inayotaka uharaka, haitaki ugoigoi. Na anapokuwa amemwambia huyu Sadoki ya kwamba mwambieni mfalme atoke mahali alipo, maana wakati huo alikuwa Mahanaim, atoke mahali alipo, maana kuna jambo baya linakuja. Ndio maana wakati mwingine naomba nikwambie, nimekuwa nikijiuliza kwa nini Yesu Kristo alipotoka duniani alifikia chumba cha kwanza, lakini mwaka 1844 unamuona sasa anahama chumba, anaenda chumba cha pili, na huduma nyingine inafunguliwa inaitwa huduma ya upelelezi. Kwa nini mambo hayo? Naomba tuendelee kidogo. Na sasa sikiliza, huyu alipokuwa amekwisha kumwambia hawa, jamani, simseme amina. Alipokuwa amekwisha kuambia hawa, hawa hawawezi kuambia hawa vijana wao, maana wakati wa Absalomu alikuwa ametega waangalizi kila mahali, na kwa hivyo lazima sayansi ijulikane. Naomba niwaambie, dunia hii imejaa vibaraka wa ibilisi kila kona. Shuka hapo chini utakuta kilabu, shuka hapo chini utakuta dangulo, shuka hapo chini utakuta kuna muziki inapigwa, shuka hapo chini utakuta nyimbo za kushangaza, shuka hapo chini utakuta namna watu walivyovaa, shuka ya, ametega kila kona. Ni kazi ya wacha Mungu kujua namna ya kupenyeza. Simuseme amina. Nitakwenda wapi jamani? Popote. Hawa sasa mule ndani ya hekalu kalikuwepo sasa kalikuwepo kasichana ambako kazi yake, yani kazi yake kenyewe ni kuhudumia mambo ya hekaluni. Kazi yake ni kuhudumia mambo ya hekaluni. Na sasa wanakatuma hawa wawili, unajua wanakatuma kasichana. Sikiliza niwaambie wacha Mungu, wanakatuma kasichana, simuseme amina. Wasichana mna sehemu katika injili hii, semeni amina. Wasichana mna sehemu kubwa katika injili hii. Ndio maana Naamani aliponywa na kasichana, simngesema amina. Wanakambia kasichana, wanakambiaje? Wanakambia peleka habari hii kwa Jonathani na nani na Ahimaazi. Sasa ninyi hapa kuna anzeni ile kazi niliyowaambia sasa, kanyageni. Jamani, simseme amina. Yaani wao kazi yao ni kukanyaga, kana kwamba wanafua. Walikuwa kwenye kaeneo fulani kanaitwa Enirogeli. Hebu semeni Enirogeli. Enirogeli ni mahali ambapo kuna maji yanapita, lakini yanapita juu ya jiwe, na yanapopita juu ya jiwe, kwa hiyo pale pale kwenye jiwe unaweza ukachukua nguo zako ukazitupa pale, ukaanza kukanyaga kana kwamba unafua. Sasa kinachoshangaza, wanafua haziishi. Kwa hiyo kazi yao ni kufua tu, lakini wanafua, masikio yao yanasubiri kitakachokuja kutoka kwa baba zao, maana wao ni wajumbe wa Daudi. Lazima wawe na kitu cha kupeleka kwa Daudi. Kazi yao sio kufua, kazi yao ni kuchukua habari kupeleka kwa Daudi, lakini lazima waingoje hiyo habari wakiwa katika uangalifu mkubwa. Fua, fua, fua. Jamani, semeni amina. Wanakanyaga tu wao, kazi yao ni kukanyaga, wanakanyaga nguo Enirogeli. Hawa wanamtuma msichana, msichana anatumwa, wanamwambia nenda ukamwambie Ahimaazi na Jonathan, kila mmoja kwa nafasi yake, ya kwamba wakamwambie Daudi atoke mahali alipo. Haya, Mike, nataka kanisa lione, na usipotee. Haya, Mfalme anamwambia
Nenda ukamwambie Jonathan pamoja na
hapana, wewe unamtuma tu kwa mtoto wako. Haya,
nenda ukamwambie Jonathan akamwambie Daudi atoke mahali alipo, maana anaweza kuvamiwa muda wowote.
msichana anatikisa kichwa, tikisa kichwa. Hiyo ni kukataa. Eti kanakataa. Wewe ni afanya hivi hivi hivi. Ni kukubali. Haya, Sadoki naye anamwambia ndio.
Enenda ukamwambie Ahimaasi aende haraka amjulishe mfalme Daudi atoke alipo, maana jeshi la Absalomu muda sio mrefu linamteka.
Haya, tikisa kichwa ukubali. Haya, jamani, amekubali, semeni amina. Sasa unaweza ukaona injili imetoka kwa Hushai ikamfikia kuhani, ikawafikia makuhani, makuhani nao wanampatia msichana mmoja. Kwa hiyo huyu msichana mpaka sasa hivi ndiye amebeba injili yote. Jamani, simseme amina. Injili sasa imebaki kwa mtu mmoja, ndiyo maana nitakwenda, ameibeba yote peke yake. Ataendaje? Biblia inasema akachukua nguo. Haya, mleteni kitenge haraka haraka, kitenge. Huyu cha kwake
Yako hana hata habari yule
kitenge kiko wapi?
hana hata habari. Kumbe alipewa cha kujifunika hivi. Kuna sehemu ndo wanakinywea sana. Niko maji. Sofia amesema hilo gauni ni fupi. Sofia ni anaga madogo. Sofia anaga madogo.
Huyu binti naye anabeba kitenge, amebeba ujumbe, ujumbe unaokwenda kwa mfalme. Ninafahamu na kwamba na wewe umebeba ujumbe, ujumbe uliotoa kwa mfalme kuwapelekea watu. Umebeba ujumbe kutoka kitabu cha Mwanzo, umebeba ujumbe kutoka kitabu cha Kutoka, umebeba ujumbe kutoka kitabu cha Walawi, umebeba ujumbe kutoka Yoshua, umebeba ujumbe kutoka kitabu cha Malaki, umebeba ujumbe kutoka kitabu cha Mathayo, wewe umebeba ujumbe wa kitabu cha Danieli, umebeba na ujumbe kutoka kwa mfalme kitabu cha Ufunuo. Unapaswa uwapelekee watu ujumbe wa mfalme. Na kwa sababu hiyo amebeba ujumbe, lakini hawezi kupeleka pasipo uangalifu. Anakwenda kana kwamba anaenda kufua. Haya, anaenda kufua. Unaenda kwa tahadhari kubwa, maana unaenda kufua. Hiyo lazima itupe chini. Amina. Haya, anatupa chini naye anaanza kufua fua. Dada pole, nitakupa sabuni. Haya, anza kama kukanyaga, usikanyage. Anza na wewe kufua. Haya, unapofua Jonathan unajisogeza kidogo kwake, unajisogeza kwa tahadhari kubwa ili akwambie aliyoambiwa na baba yako. Haya, anakuja, mwambie, mwambie, mwambie. Haya, amemaliza kumwambia ya kwamba nenda ukamwambie mfalme haraka atoke mahali alipo, aende avuke mto. Haya, wakati huo, haya, Ahimaasi na wewe tafuta kona ili uweze kuambiwa. Unakuja kwa tahadhari kama nguo imeteleza hivi, na wewe unajisogeza sogeza. Jamani, semeni amina. Haya, yaani kama imeteleza lazima uwe mwangalifu, lazima uwe mwangalifu. Haya, mwambie, mwambie, mwambie.
Jamani.
Jamani, semeni amina. Haya, amechukua habari. Walipochukua habari, sasa binti, chukua nguo haraka uondoke, maana hutakiwi kuonwa, hutakiwi kuona. Unajua wakati huyu binti alipokuwa anawaambia, kumbe Absalom naye alikuwa ametuma mjumbe. Haya, naomba kijana moja, kijana moja, kijana moja kati yenu, kijana moja kati yenu.
Mwenye ndevu
Haya, ameona, simama tu hapo, simama hapo. Ameona ya kwamba kuna kitu kimefanyika, kana kwamba kuna habari ilikuwa inaendelea, walikosea step kidogo. Na kwa hivyo kijana mmoja akawa ameona wa jamaa ya Absalom, akaenda kumwambia Absalom, nenda kumwambia Absalom ya kwamba nimeona Jonathan na Ahimaazi wakiambiwa mambo kadha wa kadha, jaribu kufuatilia. Nenda umwambie, nenda umwambie. Haya, anaenda kumwambia, anaenda kumwambia, anaenda kumwambia,
ndivenda kidogo kweli.
ameshamwambia. Haya, Absalom anatuma vijana wa kuwafuatilia hawa vijana watatu.
Haya, nenda sasa Absalomu, tuma hao vijana wafuatilie hao vijana wakamatwe, maana inawezekana kuna jambo. Anawaita vijana, njoni. Wakati hao wanataka kuja, hawa wanaanza kukimbia, anza kukimbia kuja huko. Mnaenda sasa kwa mfalme, mnaenda kwa mfalme Daudi, mnaenda kwa mfalme Daudi, mnaenda kwa mfalme Daudi.
Yaani kati ya wote hao ndo wanakazi.
Wanapofika hapa, nataka hiki ndio kione. Ninyi mtategea kidogo kuja wakati anawaandaa. Wanapofika hapa, wanasikia kuna kishindo, wanasikia kuna kishindo cha ujio wa watu wa Absalom.
Yaani wa kwanza
Wanaona kwa mbali vumbi. Wanapoona kwa mbali vumbi, wanatafuta mahali pa kujificha. Wanagundua ya kwamba kuna kisima katika ua ya mtu mmoja aliyekuwa Bahulimu. Na kwa hivyo hapa tuko Bahulimu. Jamani, tuko wapi sasa? Tuko Bahulimu. Wanaingia kwenye kisima. Ingieni sasa, kisima ndio hiki kiti. Sikanyage simu yangu.
Waingia vipi?
Haya, mama chukua. Mama sasa na yeye anagundua ya kwamba kuna jeshi linakuja, kuna jeshi linakuja. Anaamua kuchukua kifuniko. Chukua hiki kifuniko, wafunike haraka. Funika, sogeleeni. Usikae karibu nao, utashikwa. Wewe unawafunika unatoka. Funika, funika haraka. Funika haraka. Wameingia ndani ya kisima, anafunika, anafunika, yeye anaendelea na kazi zake. Jamani, simseme amina. Halafu hawa wanakuja, njooni sasa. Wanakuja, msiwapate, na kisheni hamwapate. Wanafika wanatafuta. Tafuteni sasa.
Ona yule mrefu, ona yule mrefu.
Wanatafuta, wanatafuta. Wanatafuta, wanatafuta. Wanatafuta, wanatafuta. Wanatafuta, wanatafuta. Wanatafuta, wanatafuta. Yaani wameona wamepotea tu ghafla ghafla. Wanatafuta, wanatafuta. Hawaoni mtu, wanamuona mwanamke. Wanamuona mwanamke. Wanamuuliza, wanamuuliza, wanamuuliza. Wanamuuliza kwamba tuambie mahali walipo Jonathani na Ahimaazi. Uliza. Huyu mama anawaambia kwamba wameshavuka mto wameenda. Jamani, semeni amina. Wameshavuka mto wameenda. Hawa wakatafuta wakakata tamaa, wakamrudisha Absalomu ya kwamba tumemkosa. Njoo. Jamani, wanasema tumemkosa, mwambieni tumewakosa. Jamani, tumewakosa. Basi mfalme Absalomu naye anasema basi kama amewakosa yatosha. Ndipo hatimaye huyu mama anaenda kuwatoa. Njoo watoe, njoo watoe. Anaondoa kifuniko. Hiki kifuniko ulikuwa ni kama mkeka hivi. Alienda akaufunika kwenye kile kisima, halafu alipofunika kwenye kile kisima akajifanya kuanika ngano zilizokuwa zimepondwa pondwa. Kwa hiyo walipokuja waliona tu mahali palipofunikwa, lakini hawakukiona kisima. Simseme amina. Mwanamke akaleta wokovu, semeni amina. Hebu angalia hii sasa, akafunua, alipofunua wakakimbia kwenda kwa Daudi. Kimbieni kwa Daudi sasa. Hao wanaenda za wazima kama jana. Wanaenda wanamwambia mfalme Daudi ya kwamba ondoka hapa haraka, maana sasa kuna hatari inakuja, nenda ukavuke mto. Na nyinyi mfuate, mfuateni, mfuateni. Jamani, semeni amina. Haya, haya, wanakwenda hao, wanakwenda hao. Daudi na jeshi lake lote wako salama. Bwana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikirie toba. Sasa msomaji, soma tunapofunga
Kambi imekuwa tamu.
kitabu.
Kambi limenoga.
Karibuni sana. Kitabu cha Samueli ya pili sura ya 17 mstari ule wa 17 hadi mstari wa 21. Sikilizeni kwa makini wacha Mungu. Some kwa utaratibu kabisa. Samueli ya pili sura ya 17 mstari wa 17 hadi 21.
Nasema basi Yonathani na Ahimasi walikuwa wakikaa karibu na
Enirogeli.
Enirogeli, na mjakazi mmoja alikuwa akienda na kuwapa habari, nao huenda kumwambia mfalme Daudi, maana ilikuwa lazima wasionekane wakiingia mjini. 18. Lakini kijana mmoja aliwaona akamwambia Absalomu. Basi wakaenda wote wawili kwa haraka.
Wakafika Bahurimu, nyumbani kwa mtu aliyekuwa na kisima uani mwake, wakashuka ndani yake. 19. Na mwanamke akatoa kifuniko akakiweka juu ya mdomo wa kile kisima, akaanika ngano iliyotwangwa juu yake, wala halikujulikana neno lolote. 20. Nao watumishi wa Absalomu wakamwendea yule mwanamke mle nyumbani, wakasema, wako wapi Yonathani na Ahimaasi? Yule mwanamke akawaambia, wamevuka kijito cha maji. Basi walipokwisha kuwatafuta wasiwaone, wakarudi Yerusalemu.
Jamani, simseme amina. Hebu angalia injili inavyokwenda. Haya, Hushai anachukua ujumbe anapeleka kwa makuhani. Makuhani wanachukua ujumbe wanampatia mjakazi msichana. Msichana anachukua ujumbe anawapelekea vijana Jonathan na Ahimaas. Jonathan na Ahimaas wanauchukua ujumbe. Unataka kuhatarishwa, unataka kuhatarishwa. Mwanamke anagundua, wanaingia kwenye kisima. Mwanamke anapata akili za haraka, anachukua chombo, anachukua mkeka, anafunika kisima, maana hao wana ujumbe. Wakihatarishwa ujumbe umekufa. Daudi atapata ujumbe tena, anafunika. Adui anapokuja anatafuta, anatafuta. Mwanamke anaulizwa watoe. Mwanamke anasema wafuateni, maana amekwisha kwenda. Ingelikuwa ni mwanaume hapa, sioni kitu hapa. Ingelikuwa ni mwanaume, si ajabu asingepata akili ya kufunika, si ni kweli? Yaani mwanaume angeenda kusema ehe, kwa nini mnaingia humo ndani? Hiki kisima nani baada mwingie humo ndani? Kwa hiyo tayari angerahisisha hatari, lakini hebu angalia huyu mama anachofanya. Na ndio maana tuna tofauti, ndio maana Mungu anatutaka kazini wote. Huyu yeye anagundua hawa wanahitaji kuishi, hawa anafunika. Hawajamwambia tufunike, hawajamwambia tusaidie, hawajamwambia tuna kitu tunakimbia, lakini angalia anavyopata akili, anafunika, anaweka ngano na hakuna kinachojulikana. Na baada ya hapo injili, kusudi la mfalme Daudi kupata ujumbe kwa Ahimaasi na Jonathani linatimia. Nisingetamani niendelee zaidi ya hapa. Wangapi mngetamani kushiriki injili hii? Oh, simsimame. Waendeshaji, njoni tuimbe wimbo Furaha kwa Ulimwengu. Njoni tuimbe wimbo. Tawe rafiki yangu ambaye hujatoa maisha yako, karibu jiunge katika msafara huu. Mungu amewekeza kwako vingi. Mungu amewekeza talanta. Mungu amewekeza karama. Njoni tuungane pamoja.
Kupe na yangu kaniweke.
Tusiruhusu mahali popote huu utume tuliopewa kukatika.
Kupe na simu yangu.
Wasichana ingieni kazini, wanaume ingieni kazini, viongozi ingieni kazini, makuhani ingieni kazini, wazee wa kanisa ingieni kazini. Hii injili inamhitaji kila mmoja. Kukataa kushughulika kwa mtu mmoja kunaweza kuikata injili.
Subiri tumalize na katuni.
Unakaona kaka kasichana kama kasingeshiriki huu uzoefu huu, habari ya kuwafikia wale vijana, labda ingelichelewa, anga ingelikawia, na kwa hivyo Daudi angeliweza kupata madhara. Yesu hataki kupata madhara, amekusudia kila mtu aliyeumbwa kwa sura yake aweze kufikiwa injili. Ni lazima tutafute sayansi zote kupitia vitabu, kupitia maefoti, kupitia nyumba kwa nyumba, kupitia idara za kanisa, kupitia biashara zenu, kupitia mashimo yenu, kupitia mivuto yenu, kupitia mali yenu, kazi ya utume iweze kusonga mbele. Wimbo, wimbo. Na baada ya hapo nitamwalika Pastor Nyangusu, atakuja kutuweka mikononi mwa Yesu.
Namba 166. 166. Furaha kwa ulimwengu.
Tunapoenda kuimba, ngoja kidogo Pastor. Mungu ananiambia mchungaji Ntabindi, hapana. Hapana. Hapana Pastor. Yawezekana yuko mtu fulani jioni ya leo alikuwa amerudi nyuma kabisa, alikuwa ametengwa na kanisa la Bwana, ile safina inayovusha. Ama yuko mtu mmoja hapa anatamani kuyatoa maisha yake kwa ajili ya Yesu Kristo. Basi wakati wimbo utakapokuwa unaimba, Wimbo utakapokuwa ukiimbwa, piga hatua mbele uje ushike mikono ya watumishi, ishara ya kukubaliwa na kupokelewa katika nyumba ya Bwana. Karibuni, karibuni, tunakukaribisha. Njoo jitokeze hadharani, kuwa kama Ahimaasi. Wokovu ni kwa ajili yako. Kuwa kama Ahimaasi, ujiunge na wasafiri. Mungu amekuletea kanisa ili uweze kuungwa. Wewe ni kiungo, wewe una sehemu. Uwe ni msichana, uwe ni mwanamke, uwe ni baba, uwe ni mama, uwe ni mzee, uwe ni mheshimiwa, umeitwa kwa kiungo katika msafara huu wa Injili. Kama uko pamoja nasi, ubarikiwe sana, ubarikiwe sana. Mnaweza mkapanda hapa juu kidogo, mnaweza mkapanda hapa juu kidogo. Umeitwa leo ili uweze kuunganishwa. Njoo uunganishwe, njoo upewe uhai tena, njoo uchipuke tena, njoo uwe kichipukizi kilichootea mahali sahihi. Karibuni, karibuni, karibuni watumishi, karibuni watumishi, karibuni, karibuni, karibuni. Ishinde leo, leo ifanye iwe siku ya ushindi. Mfanye Yesu Kristo acheke mbinguni. Kuna furaha mbinguni mwenye kujitambua mmoja anapoamua kuungana na Yesu Kristo. Kuna furaha mbinguni mwenye kuamua anapoamua kumfuata Yesu Kristo. Naam, kuna furaha mbinguni mwenye dhambi mmoja anapoamua kuziacha dhambi zake. Karibu, karibu, karibuni, karibuni. Njooni kwenye msafara, njooni kwenye msafara. Msafara huu unaishia kule Bwana wako alikoishia.
Alikuwa na sana.
Kama alikwenda mbinguni, utakwenda pamoja naye, atakuingia siku moja.
Eh? Maye. Wapi?
Wewe ni raia, jisajili kwa uraia, uraia wa mbinguni. Na naomba niwaambie wacha Mungu, kama hutajisajili kwa uraia wa mbinguni, wakati hii ardhi tunayoishi hati yake itakapoisha, hakuna atakayeweza kuishi tena isipokuwa tu watakaokuwa wamesajiliwa.
Na alikuwa anamzuiaga mwasi. Na ndio walikuwa wanamzuia mwasi.
Je, yuko mtu mwingine? Yuko mtu mwingine? Ubarikiwe kijana, ubarikiwe kijana. Ushindi ni mchana kabla jua halijazama. Kulipopambazuka wakauvuka Yordani, kulipopambazuka tu wakauvuka Yordani. Itika wakati wa pambazuko, pambazuko, pambazuko moyoni mwako. Itikia hilo pambazuko, itikia hilo pambazuko ambalo Mungu ameliweka moyoni mwako. Je, yuko mtu mwingine? Je, yuko mtu mwingine? Tunapoenda kuimba wimbo, je, yuko mtu mwingine? Hauko mbali sana, mbali ni kule ulikokuwa. Uko karibu mno, uko karibu mno. Itikia huo wito, Roho wa Mungu amekuleta wewe. Ukuja kuangalia nyimbo, wewe ukuja kuangalia ukumbi, wewe ukuja kuangalia Biblia iliyowekwa pale, wewe ukuja kuangalia moto, wewe umekuja kuitikia moto. Nitakwenda. Karibu, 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 karibu. Tunapoimba tunakukaribisha. Waendeshaji, karibu.
Tuimbe.
Tutarudia ubeti wa mwisho, ubeti wa mwisho mara mbili kwa ajili ya mtu fulani ambaye bado ameshikwa miguu yake.
Mara mbili imbeni kwa ajili ya mtu huyo. Karibuni. Pastor, karibu.
Basi tufumbe macho tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, somo la leo kupitia vielelezo vya mifano limetufundisha mengi, hata neno lako limekuwa kama jipya masikioni mwetu. Ninakushukuru kwa sababu hukulileta tu neno, lakini umewekeza karama katika vichwa vya watumishi wako kulifanya lieleweke.
Amen.
Ninakuomba ombi la kwanza, maneno haya yalivyo ya thamani yawe na nafasi pia katika wokovu wa maisha ya mtumishi wako aliyeleta.
Amen.
Kila tunaposikia neno lako tunaona udhaifu. Wakati mwingine tumeipeleka Injili kwa namna ambayo haikuwa kabisa na mipango mizuri, lakini kupitia somo la leo lenye mifano na vielelezo tumejifunza upya namna tunavyowajibika kufikisha ujumbe bila kujali mazingira kwa kutumia hekima kubwa. Ninaomba pale tulipogundua tulifanya kwa uzembe, tusamehe, tutume kazini, tutakwenda kama neno kuu lilivyo.
Amen.
Baada ya neno hili kusema masikioni mwetu, wako watu wameguswa, wamekuja mbele, inaelekea wanatoa maisha yao kwako. Ninakusihi isionekane kwamba wamekuja mbele ya wachungaji, lakini ionekane wamekuja mbele zako na wamekubalika.
Amen.
Wengine wanaanza sasa maandalizi, tunapoelekea mwisho wa makambi wabatizwe. Watakutana na changamoto, watakatishwa tamaa, wanaweza wakafikiri wamekosea kufanya maamuzi. Ninaomba wewe ambaye unajua thamani ya wanadamu uwatetee, uwalinde na kuwatunza mpaka wametimiza adhima yao.
Amen.
Lakini maneno haya kwa sababu yameleta mguso kwetu wote kama washiriki, ninaomba yatuvute kwako. Kile tulichojifunza leo kikatengeneze mwanzo mpya wa maisha yetu ya kiroho. Tunapokuwa wajumbe wa neno lako, sisi pia utukumbuke na wokovu wetu.
Amen.
Sasa ruhusu tupate mapumziko jioni ya leo, halafu mambo mengine yote yatoweke mioyoni mwetu, lakini sauti ya neno hili ikaote na kumea.
Amen.
Ninaamini utatenda makubwa zaidi ya vile tulivyoomba. Ninajua unatutakia mema. Pale maombi yetu yalipoishia, anzia hapo kututimizia yaliyosalia. Tumeomba haya kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.